Michezo ni furaha, amani, upendo. Na kama haitoshi, basi michezo ni afya kwa kila mmoja wetu. Mpira wa miguu ama football kama wengi wanavyoita ni miongoni mwa michezo hiyo. Ikiwa ni uzinduzi wa ligi ya Main FM Cup 2024 iliyofanyika katika uwanja wa Kawawa uliopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Lengo kubwa la ligi hii ni kuwaweka pamoja hawa maafisa usafirishaji. Hapa nawazungumzia madereva bodaboda na madereva wa bajaji. Mechi ya ufunguzi wa ligi hii imewakutanisha Bangwe Beach Combine dhidi ya Mlole Football Club na kumalizika kwa wenyeji Bangwe Beach Combine kufungwa goli 5-1. Mara baada ya mechi kumalizika, mkurugenzi wa Main FM Pasco William Chua amezungumza yafuatayo.
Kwa majina naitwa Pasco William, ni mkurugenzi wa Main FM, na leo ni tarehe 27 mwezi wa 10 rasmi tumeanzisha mashindano yetu ya Main FM Cup, mashindano ambayo yataenda kwa majuma 7 na yanashirikisha timu 8, na leo tumeshuhudia mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi, na baada ya hapa tutakuwa tunacheza michezo kila weekend, kwa maana ya kila Jumapili tutakuwa tuna mechi moja. Mechi zetu sisi zitakwenda kwa utaratibu wa mtoano. Baada ya hapo tutakwenda nusu finali, alafu tutacheza finali. Na katika hili mashindano haya tutakuwa na mshindi wa kwanza ambaye atapata kikombe pamoja na fedha taslimu milioni 1, lakini pia atapata na mtungi kutoka kwenye kampuni ya gesi ambaye ni wadhamini wetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana, tutaendelea kukutana katika maeneo haya Kigoma, viwanja vya Kigoma. Main FM Cup 2024, vijiwe vimeitika. Asanteni. Baada ya ligi hii tutakuwa na mwendelezo kwa maana ya kila mwaka tutakuwa tuna msimu wa ligi ya Main FM Cup. Sasa hivi huu ni msimu wa kwanza, lakini mwakani tutakuwa na msimu wa pili, na tumeanza na timu 8 kwa sababu ya ugeni wa mashindano haya, lakini mwakani tutaongeza timu na matokeo yake ligi itaendelea kuwa kubwa zaidi kwa upande wa Kigoma. Impact ya ligi hii tuna mambo matatu ambayo tunayasimamia katika ligi hii. Cha kwanza ni kufikisha elimu ya usalama barabarani ambayo tumeshirikiana na watu wa vyombo vya usalama barabarani wakiwa wakuu wa polisi pamoja na wakuu wa trafiki. Lakini la pili pia tunatoa elimu ya uwekezaji. Tuna taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo kuhakikisha kwamba kupitia mashindano haya tunapeleka elimu ya uwekezaji. Lakini la mwisho tunapeleka elimu kwenye masuala ya afya ya uzazi. Hayo ndio mambo matatu makubwa ambayo tunayasimamia katika ligi hii.
Naye mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini amezungumzia nafasi yao kama serikali kuelimisha na kuinua vipaji vya vijana.
Na ukija kuangalia vijana wana miemko barabarani, unakuta wana ile hali ya ushindani kwamba nikienda kwa spidi hizi nitaonekana na mimi nimo katika vijana. Lakini kwa kupata elimu sasa, ninaamini na mataasisi yetu au vyombo vya usalama barabarani wanaendelea kutoa elimu ya kutosha. Na ukiangalia jinsi ilivyokuwa nyuma na sasa, kuna elimu ambayo inaonekana kabisa inafanya vizuri katika usalama barabarani, na wenyewe wanazingatia kufuata zile sheria za usalama barabarani wakivaa helmet na taratibu zote kulingana na mujibu na taratibu za serikali.
Sambamba na hayo, kapteni wa timu ya Mlole Football Club ambaye pia ndiye mchezaji bora wa mechi ameelezea yafuatayo.
Kwa jina naitwa Elali Isa Salum, ni kapteni wa timu Mlole FC. Tumecheza vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulifuata kile ambacho kocha alichotuelekeza kwa awamu ya mchezo wa kipindi cha kwanza, na tumevyo kipindi cha pili tulifuata maelezo na ndio amesababisha tukapata ushindi wa magoli haya yote. Ubora ni timu yote kwa ujumla. Yaani tulikuwa tuko bora timu yote kwa ujumla, na maanisha nyuma, katikati mpaka strikers za juu. Yeah. Kwanza tunawashukuru. Tunawashukuru, uandaaji uko vizuri kila sekta zote. Tunasema hata kama hii awamu itaisha na awamu nyingine ijirudie na ijirudie, kwa sababu ndio mara ya kwanza kuingia mkoa wa Kigoma swala kama hili hatujawahi kuliona kabisa.
Pasi na shaka, michezo ni miongoni mwa mambo ambayo hukutanisha watu wa kila namna ili kuweza kufurahia. Niseme kwamba hii ilikuwa ni taarifa kuhusu ufunguzi wa ligi hii. Je, ni nani ataibuka na kikombe hiki? Mimi na wewe hatujui, ila nyasi za uwanja wa Kawawa hapa mkoani Kigoma ndizo zitakazoamua hatima ya jambo hili. Naitwa Glory binti Ibrahim. Tukutane katika taarifa zingine panapo majaliwa ya Mwenyezi.